Gereza. Kwa hiyo panga malengo ya mwaka, panga malengo ya mwezi, panga malengo pia ya nini? Ya siku. Ni sawa na wale vijana ambao wananyoa ndevu kama mimi hapa lakini hawana malengo. Ukimuuliza, sasa wewe ndio unataka kuoa? Anasema, pastor, mimi natamani sana kuoa. Unataka kuoa lini? Umepanga kuoa lini? Sasa yani mwaka wowote tu. Yani huko mbeleni tu. Sasa huko mbeleni tu, yani huko mbeleni tu, huko mbeleni huko ni wapi? Mpaka mbeleni kuna mwaka mpaka 1842 huko. Mbele huko. Mbeleni wapi? Lazima uwe na nini? Na malengo. Na mwingine anasema mimi ni wa kike pastor, sasa mimi siwezi kupanga malengo ya kuolewa kwa sababu mimi sinaambiwa. Hapana, yani hata binti panga malengo kwamba mimi nitaolewa mwaka 2022. Huo mwaka nitaolewa. Kwa hiyo anayekuja kuoa naye ajue anaoa binti mwenye malengo ya kuolewa mwaka 22. Halo? Kwa kama yeye ana malengo ya 21, umeshapishana, wewe una malengo mengine kwa sababu kuna mambo unayafanya mpaka kufikia 22. Lazima uwe na malengo kutaka kufanikiwa kama wakili mwaminifu. Lakini pia usiishie kupanga malengo, panga pia na mbinu za kufikia malengo. Tunasema hivi, wengi wanashindwa kuwa mawakili waaminifu kwa sababu hawana bajeti. Kumbuka pale juu tulikuwa tunasema habari ya mipango, malengo ni malengo. Lakini hapa ni habari ya bajeti, kupanga nini? Matumizi. Sasa iko hivi, kupanga matumizi kunamuongoza mtu kutumia fedha zake kulingana na kile alichokipata. Lakini kupanga matumizi husaidia kuepuka madeni. Lakini jizoeze kuandika, umesikia kwenye habari ya bajeti, jizoeze kuandika mapato na matumizi yako kwa siku, kwa mwezi na kwa mwaka. Ngoja nikwambie, Pathfinder uliyepo hapa, wewe Pathfinder uliyepo hapa, jifunze matumizi yako. Hata kama unapewa shilingi 100, ngoja nikwambie, hata kama unaambiwa John, hii utakula shule, umesikia? Utakula shule. Jioni ukirudi, fanya tathmini ile 100 umenunua nini? Unasema leo kumbe nilinunua muhogo, muhogo nilinunua 50, lakini pia ile nyingine nilinunua ice cream. Kumbe nimekula zote. Aha. Kwa hiyo unajua habari ya kipato ulichokiingiza, lakini pia unajua habari ya matumizi uliyoyafanya. Najua nazungumza na mabalozi wako hapa. Najua nazungumza na vijana wakubwa wako hapa. Kama hupangi matumizi, hupangi.